Sababu ukiangalia kwamba ukiuza mbuzi wawili una uwezo wa kuweka hereni kwa ng'ombe zako zaidi ya 100. Lakini Mheshimiwa DC, cha msingi ni elimu. Mfugaji aelezwe kwamba huyu hereni ana faida gani na wewe mfugaji. Hicho ni kitu kikubwa na kitu cha msingi sana. Lakini ndugu zangu niwaambie, maeneo mengi akina Mgusui, nyinyi ni mashahidi, mnakwenda kwenye minada mbalimbali. Hili zoezi huku kwetu tunaweza kusema tumechelewa. Watu wamesha kuweka hizi hereni, watu wamekwisha kutambua mifugo yao, lakini na uhakika tukipata mafunzo, tukapata elimu, Mheshimiwa DC, hamna changamoto. Lakini kitu chochote kama utakuja ukaambia kwamba weka hereni, hujui faida yake ni nini, basi kuna watu wengi hawawezi kuweka. Lakini ukizingatia kwamba tumewahi kuletewa hapa chanjo, chanjo ile nafikiri Mama Koka tulileta hapa chanjo mwaka ya Sotoka, na bei ilikuwa ni shilingi 500 peke yake. Na mfugaji anaambia usipochanja ng'ombe atakufa. Lakini kwa sababu ya 500 mtu anaona ni bora ng'ombe afe, lakini asiweke, asichanje. Na kweli hatukupata ng'ombe. Tuseme tumechanja kama 20% tu ya mifugo kwenye kata hii ya uwanja wa ndege. Kwa hivyo mifugo mingi hatukuchanja. Sasa ukiangalia hii gharama ya 1750 ina maana ni gharama mara tatu ya gharama ile tuliokuwa tunachanja. Kwa hivyo ni zoezi ambalo ni gumu kidogo ninavyoliona. Lakini mimi niombe kwa hao watakaokuja wakipewa elimu basi watakuwa ni mabalozi kwa watu wengine kwamba tukiweka hizi hereni faida yake ni kitu gani. Mimi niwaombe ndugu zangu, kwa sababu mgeni rasmi sasa yupo na nilipigiwa simu. Kuna baadhi ya watu wa Burunga niliwaeleza ile jioni waliokuwa wananiuliza kwamba tusubiri DC aje atoe maelekezo. Sasa ndipo tutachagua kuweka au kuto kuweka. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu anaweza akaacha kitu chenye faida, si ndio? Ukigundua kwamba hiki kitu kina faida lazima utafanya. Na zoezi hili si zoezi la kiwilaya kwamba ni wilaya Serengeti, ni zoezi la wilaya nzima. Kwa wale ambao mna simu kubwa na wale mnaosikiliza televisheni, nafikiri mmemsikiliza waziri wa mifugo alivyotoa maelekezo, lakini alivyokamia kwa wakuu wa wilaya kwamba ole wake ambaye hatasimamia hili zoezi vizuri. Kwa hivyo kuna vitu vingine ni maelekezo, na maelekezo muda mwingine hayahojiwi. Lakini tunapokuwa hatuna elimu lazima tuhoji kwa sababu ya uelewa. Lakini Mheshimiwa DC, baada ya kuyasema hayo machache, nikwambie mzee, tuna hali mbaya sana. Sasa hivi debe la mahindi kwa Serengeti hapa ni 25,000 mpaka 30,000 limeshafika. Sasa nimemsikiliza juzi Waziri Bashe amesema kwamba chakula ya magara ya Shinyanga yatoe chakula mpaka Bunda. Sisi Serengeti hakututaja. Sasa na wewe ndiye msemaji wetu. Kwa hivyo wananchi hao waangalie tusije tukashindwa kuchanja au kuweka hereni kwenye ng'ombe kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Ukitusaidia tukapata chakula kwa bei nafuu, nina uhakika ile balance nyingine basi tutaleta kwenye hereni. Asante sana na kushukuru.